Walianza kuwa na eneo, ujenzi ukafuata hatua kwa hatua, kisha kukamilisha mwaka 2021, huku huduma zikaanza polepole kulingana na uwezo wa vifaa na rasilimali watu, lakini sasa wamesimama vyema na kutoa karibu huduma zote muhimu. Hospitali hii inayohudumia wananchi wote wa halmashauri ya mji Nanyamba kwa sasa ina jumla ya watumishi 42, ambapo kwa mujibu wa mganga mfawidhi Dokta Suleiman Kasugulu akitoa taarifa ya hospitali hiyo mbele ya mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Munkunda, ni kwamba idadi ya wateja wanaohudumiwa kwa mwezi inafikia 930.
Vile vile inahudumia wamama wajawazito wanaokuja kujifungua, wastani wa wagonjwa wa mama 50 kwa mwezi. Halmashauri ya hospitali ya halmashauri ya mji Nanyamba kwenye upande wa hali ya utumishi ya watumishi, hospitali ya mji Nanyamba kwa sasa ina watumishi jumla ya watumishi 42. Kati ya hao watumishi watano wenyewe wako katika ule mfumo wa kujitolea, wengine wote wenyewe hao wana ajira za kudumu.
Miongoni mwa changamoto nyingine hospitalini hapo ni upungufu wa vifaa tiba vikiwamo vitanda, mashuka na vitanda vya kujifungulia, jambo ambalo limewagusa benki ya NMB na kufika kukabidhi msaada wa vifaa hivyo, kama anavyoeleza meneja wa benki hiyo kanda ya Kusini Faraja Ngingo.
Macintosh pisi 25, hospital bed vitanda 6 na vitanda kwa ajili ya uzazi viwili na mashuka 50 kwa ajili ya zahanati ya Nyundo yenye thamani ya shilingi milioni 10,050,000. Vitanda vinne vya kujifungua na vitanda 20 kwa zahanati ya Dinyecha vyenye thamani ya shilingi milioni 13,940,000.
Ipo haja kuwashukuru sana hawa watu wa NMB kwa kitendo cha kuweza kutufadhili vitu kama hiyo. Lakini hata hivyo bado kuna changamoto. Kuna majengo ambayo hadi sasa hivi yanahitaji yapatiwe umalizaji alafu yaendelee kutumika.
Msaada huo wa NMB ambao umeelekezwa kwenye sekta ya afya, elimu na maendeleo ya jamii wenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 79.6 umepokelewa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Munkunda, ambaye amesisitiza kina mama kutojifungulia nyumbani na kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
Hakuna sababu ya mwanamke yeyote kujifungulia nyumbani. Anahatarisha maisha ya huyo mtoto, lakini pia anahatarisha maisha yake yeye mwenyewe. Kwa kipindi hiki tu tayari tuna vifo vya watoto watano, lakini ukivifuatilia utaona kwamba vingi vimetokana kwamba mtu kachelewa kuja hospitali, kajifungulia nyumbani, au kachelewa kupata huduma za nini, za afya. Sasa kweli ndugu zangu, hivi vitanda hivi vizuri, mashuka haya mazuri, tuyatandike alafu yasitumike?
Huduma tunayoipata ni mzuri kwa sababu hatujaona malalamiko yoyote. Mwananchi yoyote anakuja labda kijijini kuja kutoa maneno mabovu au kuja kusema ubaya uliopo hapa. Ni huduma za kawaida zinapatikana, tunashukuru alhamdulillah.
Mimi naitwa Juma Mohamed wa Khomein TV.